Nyumba kumi. So nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Cate Waiguru, unaona hii siasa ya ukabila ambayo mnataka kuleta hapa Kenya, ya kwamba nyinyi mnajiona kwamba sisi Wakikuyu tunalipa ushuru, Mjaluo alipo ushuru, Mluo alipo ushuru, sasa mnataka kufanyiwa kazi. Mimi na Raila Odinga hatukusema kumira kumira. Aliyesema kumira kumira ni Gachagua na Cate Waiguru. So hii Ruto miaka 5 kwanza kama rais wa Kenya. So hii Ruto miaka 5 kwanza ndio tusonge mbele. Hatuwezi kubali ya kwamba mtapeli kama Geoffrey Rigathi Gachagua anatuambia ya kwamba anatafuta signature na evidence ya kupeleka Mheshimiwa Maina Njenga ICC. Gachagua, kumbuka wale watu uliuliwa wakati watu waliuliwa wakati ulikuwa naibu rais. Wewe kama Gachagua. Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhurukenyatta, mtetezi ya wanyonge. Mimi nataka kuzungumzia mada ambayo ni girlfriend ya Gachagua, Cate Waiguru. Ningependa kufahamisha Cate Waiguru na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba hakuna Kenya ya Mkikuyu na kuna Kenya ya Mluya na kuna Kenya Mjaluo. So nikiona kiongozi ambaye ni women rep Julia Laikipia akisimama kwa sababu yeye ni girlfriend ya Gachagua, wakisimama kanisa wakisema ya kwamba ati Ruto anachukua ushuru ya Wakikuyu wanaenda kujenga naye kufanya naye maendeleo kule Western na Luo Nyanza, nakwambia wewe ni mjinga zaidi. Na isitoshe ukataja mwema kwamba Mheshimiwa Maina Njenga ni Mungiki. So nataka nikuambie hivi, mtafanya siasa yenu Amerika ama mbinguni, kwa sababu Gachagua ni hata hawezi kuwa village boy, hawezi kuwa hata mzee wa kijiji wala nyumba kumi. So nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Cate Waiguru, unaona hii siasa ya ukabila ambayo mnataka kuleta hapa Kenya, ya kwamba nyinyi mnajiona kwamba sisi Wakikuyu tunalipa ushuru, Mjaluo alipo ushuru, Mluo alipo ushuru, sasa mnataka kufanyiwa kazi. Mimi na Raila Odinga hatukusema kumira kumira. Aliyesema kumira kumira ni Gachagua na Cate Waiguru. So hii Ruto miaka 5 kwanza kama rais wa Kenya. So hii Ruto miaka 5 kwanza ndio tusonge mbele. Hatuwezi kubali ya kwamba mtapeli kama Geoffrey Rigathi Gachagua anatuambia ya kwamba anatafuta signature na evidence ya kupeleka Mheshimiwa Maina Njenga ICC. Gachagua, kumbuka wale watu uliuliwa wakati watu waliuliwa wakati ulikuwa naibu rais. Wewe kama Gachagua ukaua wa Kikuyu na ukasimama wakati bibi ya Matiba alikuwa ananajisiwa, kama wewe ulikuwa dio hiyo huku kwa unaona, na kanajisiwa mbele yako ukisimama bibi ya Matiba. Kwanza kabla upelekwe Maina Njenga ICC, tunatangulisha na Gachagua aenda hosea ICC. Kenya sio shamba ya mama ya Gachagua. I will not apologize.
Mwambie pesa yake imeisha.
Mahali imefika, hatuwezi kuwa na Kenya ya kwamba wengine wanakaa kwa kona wanatuambia sisi wa Kikuyu tunalipa ushuru. Kama kuna nchi ya Kikuyu enda, ama Kenya enda kwa nchi ya Wakikuyu. Gachagua huu moja aliua Wakikuyu wakati alikuwa dio kule Molo. Anafikiria hiyo tumesahau. Sasa Gachagua anajifanya yeye ni mtetezi my friend. Gachagua, kama kuna adui ya Mkikuyu hapa Kenya ni Gachagua kwanza. Huyu ndio mtu wa kwanza amehangaisha Wakikuyu. Then anakuja tuambia, sasa ukiangalia Gachagua ni Mkikuyu. Mtoto wa Moi anatuambia ni Mkikuyu wapi? Wapi?
Ndugu ya Wetangula.
My friend, ama Central enda Rift Valley kwenu. Wacha kudanganya Wakikuyu. Gachagua anatuambia ati sasa wao ndio watakatifu. Ati Maina Njenga amepewa pesa na Ruto. Maina Njenga hajai support serikali wowote tangu atuambie serikali ambayo Maina Njenga ameingia. Maina Njenga alikuwa Azimio. Maina Njenga amefanya maandamano na Raila Odinga. Maina Njenga huu moja hajai support serikali wowote. So uniambie ni ofisi gani Mheshimiwa Maina Njenga anaona hapa Kenya?
Ama uniambie ni mtu gani ama kijana ipi Mheshimiwa Maina Njenga ametoa ampeleka William Ruto. My friend, kama mama yako hakutafuta pesa na babako, wachana Maina Njenga. Tafuta pesa polepole. Wewe ulituibia na tukakutetea na bado unatudharau. Sasa tutadili na wewe na Maina Njenga. Hatuwezi kaa nchi kiongozi ambaye kiwango ya Gachagua bado anataka kutuambia yeye ndiye anajua wenye wanapanga, ati wenye wako kono kabila na wenye wanampea pesa. Maina Njenga hakuchagua Ruto. Maina Njenga alipigia Raila Odinga kura na Mheshimiwa Martha Wangari Karua. Rigathi Gachagua akatuambia kumira kumira, Raila Odinga ni mwizi, Uhuru Kenyatta ni mlevi, Raila Odinga ni mganga. Sasa tunataka kuzoea William Ruto ambaye ni mtakatifu ndugu wa Yesu Kristo, ilichaguliwa na Gachagua. Na ukicheza Gachagua, ukiendelea hivyo, Ruto 10. Ukicheza. Hatutakuwa mahali ambapo tunapimiwa hewa. Siasa ya ubinafsi, siasa ya ukabila ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua lazima tumalize. Na hii nataka kuambia Gachagua, Central ni ndogo, tutakupimia hewa na Maina Njenga. Central ni ndogo sana Mheshimiwa Fred. My friend, hii Kenya kama Maina Njenga alitaka kwanza kuuliwa na Gachagua, then huyu Gachagua mmoja ndiye anataka kutulecture. Tunajua mpango yako ambao ulikuwa unapanga kuua Maina Njenga. So kabla tupeleke Maina Njenga ICC na William Ruto, tunakutangulisha wewe gaidi mkubwa uende ICC. Uende ozea ICC. We cannot tolerate nonsense ya Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. Kenya ni nchi yetu. Huwezi kuambia girlfriend yako atuambie ati unachukua ushuru ya Wakikuyu wanapeleka Western. Kuna Kenya ya Wakikuyu na kuna Kenya wa Jaluo. Cate Waiguru, very soon utakuwa unapiga siasa kwa bedroom yako ukifunga mlango. Very soon hata kanisa mtakuwa naomba kwa bedroom yenu. Tunaona na tunawapima. Nikimalizia Mheshimiwa Spika, hatutakubali jangili kama Gachagua na Cate Waiguru anupimie hewa. Maina Njenga hajapewa pesa na nani? Na Ruto. Kwa Maina Njenga ni maskini. Then anasema ni Mungiki, Mungiki ya mama yenu. Mama yenu alifanya Maina kako Mungiki. Na kama ni Mungiki tunatumia Mungiki kudili na nyinyi. My friend, tuache siasa ya jinamizi ya kwamba mtu akiinuka ati huyu mtu ni Mungiki. Hapa tu ikisemekana William Ruto alikuwa ameua Kikuyu. Kwani Zwandi walikuwa wanahubiri? Zwandi walikuwa wanapinga naye William Ruto ya kwamba William Ruto ameua Kikuyu. Wakasahau, wakapeka pembeni, wakaleta sasa William Ruto mtakatifu ndugu wa Yesu Kristo anaandaa na kunywa damu ya Yesu. Akachaguliwa. Then Gachagua ametolewa, anatuambia Ruto mbaya. My friend, mimi navumilia na Ruto miaka 5 kwanza. Wewe ndio uleta Ruto. Sipingi Ruto saa hii. Wacha Ruto atawale miaka 5 kwanza, tutaangalia 2027 kama tunamrudisha ama tunampeleka nyumbani. Gachagua, zoea Ruto. Zoea kukaa kwenu Mathira. Piga siasa kwa bedroom yako, na kama ikishinda ama enda Amerika pinge Ruto Amerika, pinga Maina Njenga Amerika. Hapa Kenya Maina Njenga ipingwi. Ukitaka kupinga Maina Njenga, pinga kwa bedroom yako. Na ukipiga kwa public, for your own risk. Usilie na kwamba tumekuvuruga.
Sawa, Eji.
Asante sana.